Usalama. Tunajua vizuri sana mwaka wa 2022 stretching up to 2021, sehemu ya Marsabit haikuwa inakalika kabisa. Very volatile situation, security imekuwa affected, our children were not going to school. Lakini through the able leadership ya wanasiasa, the religious leaders, the community leaders, muliweza kufanya na kushirikiana vizuri sana na the members of our county security committees, all our law enforcement officers, to ensure that security imerudishwa back to Marsabit. Na ningependa kusema kwamba nikiongea hata saa hizi, Marsabit is one of the best, the most secure kwa upande ya security in the entire country. Na tujipigie makofi. Mheshimiwa ametaja mambo ya officers kushirikiana na members of the public, na hiyo ni muhimu sana. The issue of community engagement kati ya polisi and the members of the public. Kama hakuna hiyo uhusiano, then we will not be able kufanya Marsabit County a safe and secure place ya watu kuishi vizuri na watu kutransact biashara zao vizuri. I've told my police officers and the county security, lazima wafanye kazi na watu ya Marsabit. They cannot work in isolation completely. Ni jukumu yao, it is their responsibility to make sure kwamba Marsabit County is safe and secure. And that is the responsibility na ile jukumu tumepewa na serikali. It's not a matter of choice. It is mandatory. And for us to do that, lazima turudi chini na tufanye kazi na wananchi, the religious leaders, wakina mama. Mambo ya security sio polisi peke yake. It is a collective responsibility. Wananchi na polisi. Na lazima tushirikiane. Sawa sawa wazee? Hiyo ni sawa wazee ya Marsabit? Nimeambiwa ya kwamba kuna officers wachache labda wanashirikiana na wakora. Jana vile nilikuja, nilikuwa na a very long session na my officers. Mambo ya professionalism, mambo ya discipline, na mambo ya integrity in the execution of their duties. Na pia nime interact with the leadership. Wananchi wakija hapa wakipeana information, it is very unfortunate ya kwamba ile information mwananchi amepeana kwa polisi, that same information inarudi kwa nani? Back to the criminals. Na hiyo ina frustrate ile uhusiano mwema baina ya wananchi na polisi. So, Bwana County Commissioner and your team, yeah, please take note of that so that we safeguard the physical security and the information ambaye munapewa na wananchi. Mambo ya disappearance Ya Mzee Kuni Elle na Mwalimu Roba, the late education officer. Hii ni mambo tulidiscuss na the leadership ya Marsabit. Senator ashawahi kuja kwangu, Honorable retired Colonel ashawahi kuja kwangu, the former CS Ukur Yatani pia ashawahi kuja kwangu, pamoja na wazee kutoka kila ukoo ya Gabra community. Mnajua vizuri sana, in the previous government kulikuwa na issues ya watu kupotea kiholela. Marsabit, go to Tana River, Coast Province, Nairobi, Northeastern. That has been a trend. Lakini wakati serikali, under the able leadership of our president, the president pronounced himself very clearly, issues of enforced disappearances. Na ya kwamba it's the policy of the government, mambo ya enforced disappearance we will never tolerate as a government. Na mutakubaliana na mimi, tangu the new government ishike usukani, we have never had any reported case of enforced disappearance. And it will never happen under our watch. Watu ya Marsabit, tangu serikali ingie, kulikuwa na any incident ya enforced disappearance within Marsabit County?
Kuna mtu yeyote alipotea?
Nothing, nothing. Completely. So for this, hao wazee wawili tutafanya juu chini kuhakikisha ya kwamba they are either brought back dead or alive. Mimi as the DCI na kama Mr. Amin, I will take it upon myself, na nishamwambia Mheshimiwa Raso, Mheshimiwa Chute na Ukur Yatani, who is not with us here today, ya kwamba nisipofanya kazi yangu leo tunaishi, lakini kesho hakuna mtu ataishi milele, sio? One day we'll go and be accountable before Allah subhanahu wa ta'ala, si ndivyo? So I will try my level best, na nishasema hivyo, to see to it that hii issue ya hawa wazee wawili, it is brought to a closure. Ni sawa sawa? Asanteni. Mambo ya ku deploy officers on disciplinary grounds to what used to be called the NFD or the Northern Kenya. That, wazee, ni a thing of the past na haitafanyika tena. Northern Kenya should not and will never be treated as a dumping ground. There's a paradigm shift in the thinking of the government that if we are to restore peace in Northern Kenya, then we should be able to deploy our best police officers, sio? Na katika interactions mlisema county commissioner, county commander wote ni watu wazuri, pamoja na CCIO yangu. Na hii, that is the policy of the government. Tutatuma watu ambaye wanafahamu the culture, the thinking of the people of Marsabit and Northern Kenya. Sio wazembe, people who are critical thinkers, isn't it? Watu ambaye, officers ambaye wanaweza kublend na wananchi so that they are able to understand and appreciate the local security dynamics. So It is no longer a question of posting officers ambaye labda wanaletwa hapa kwa mambo ya disciplinary, hapana. Na kama mnajua kuna rogue officers, please mention to that to us in silence. Na vile my director Kriba amesema, tuko na namba ya Fichua. You have access to your member of parliament, to the senator. Let us know na tutachukua hatua immediately, hata kama ni leo. Issues ya Dukana and Sololo DCI offices nishasikia. Next week, Mungu akijalia, inshallah nitatuma team to go and do some preliminary survey tujue infrastructure is there, and then within, inshallah, the end of this month tutaweza kuestablish a DCI offices kule Dukana and as well Sololo, so that services are brought closer to the people. Ni sawasawa, watu ya Marsabit? Kuna mambo ya highway banditry. Nilisema hapo awali ya kwamba mambo ya usalama mumedumisha, but we have few isolated cases along the highway. Na maduka. And that's why mimi nimekuja na director wangu wa Crime Research and Intelligence Bureau so that we are able to analyze ni kitu gani hasa kinasababisha hizo ukora ya highway na hata maduka within the urban centers. And we'll be able to profile on all these groups. Na tayari tumepata intelligence ya kwamba lori ikipeleka mifugo kutoka point A ikielekea kule Isiolo ama Nairobi, kuna wale wanapiga masimu. Kuna wale wanapiga masimu. We know them and we are going for them very soon. Very soon. Na pia tunajua na tunaomba wazee wakalishe vijana. Tumepata intelligence ya kwamba kuna wale wazee wamekuwa captives, captives ya Wamurani, ya kwamba wamekuwa helpless and they cannot prevail upon the children. Na hawa wakora tutawapata na wapeleke before our criminal justice system. You all know mambo ya insecurity na effects of insecurity, na hata vile ina interfere na maisha ya wakaaji ya Marsabit. Barabara ni mzuri, lakini kama barabara haipitiki because of insecurity, then it's not going to serve any purpose. But so far so good, na nashukuru tena na nashukuru sana Honorable Senator na Mheshimiwa Raso for the good leadership. The good